Tuna msajili wa vyama vya siasa, tuna tume ya uchaguzi NEC, lakini pia tuna vyombo vya ulinzi na usalama katika nchi yetu. Tunaamini utendaji wao wa kazi ni mzuri wa kuaminika. Tunaomba vyombo hivi nilivyovitaja viwe makini na viwe macho katika kuangalia ishara yoyote inayopelekea kutaka kuleta uvunjifu wa amani kwa Mtanzania. Lugha za kuhamasisha watu kufanya vurugu, lugha zinazotolewa na viongozi ambao wanategemea kwenda kupatiwa ridhaa na Watanzania za kuwaongoza, za kutishia umwagaji wa damu. Mimi ni mgombea urais, lakini pia ni mama, ni mwanamke. Ninaposikia neno la umwagaji wa damu nashindwa kupata usingizi mzuri.
Kwa sababu endapo nchi itaingia katika machafuko kwa kauli hizi ambazo tunasema ni reckless utterance, kuzungumza katika jamii pasi na mipaka, tunaweza tukasababisha mambo yasiyokuwa na faida yoyote. Kwa hivyo ningeomba wagombea wenzetu wa kila chama anayeshiriki katika uchaguzi huu wajue kwamba vyama vinapita, Tanzania itabaki, na kila mwananchi anataka Tanzania iliyo bora. Kwa hivyo narejea tena kutoa wito kwa wanasiasa wenzetu, chonde chonde na tafadhalini, tubaki katika njia kuu, tubaki katika mstari, tuheshimu sheria za nchi.
Tunawapeleka wapi Watanzania? Sasa niwaombe wanahabari, sisi wanasiasa tusiwe ndio chanzo cha machafuko. Mnapoona mtu anatoa lugha ya matusi, mnapoona mtu anatoa lugha ya uchochezi, ninaomba wanahabari kupitia vyombo vyenu, kwa sababu nyinyi ndio wadau wakubwa na TCRA, msirushe ile taarifa, msirushe, kwa sababu mnavyoirusha ile taarifa inakwenda haraka sana kuliko hata mwendo wa miguu wala wa gari. Sasa ile inakuja kuleta machochezi. Jamani, amani ni tunu ya taifa hili. Tukiipoteza hatutairudisha tena amani.